Batuani nilimwaga nikiwa niko na hali ya kwenda kufanya operation, lakini nashukuru kwa kusimama nami. Maombi yenu yamenihifadhi nikiwa jinsi nilivyo. Neema ya Mungu iko juu ya maisha yangu. Kawaje natoka katika bonde la mifupa mikavu, lakini hata pale sijazimia moyo, namtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Kipindi kimekuwa kigumu kwa ufahamu wangu, kwa akili zangu, kwa nafsi yangu, lakini Mungu aliye juu mbinguni anatutia nguvu katika uhai wangu. Na nimesimama hapa kumshukuru Mungu jinsi amekuwa hifadhi la moyo wangu, amekuwa tumaini la karibu, amekuwa faraja, amekuwa mkuu. Sina maneno ya kuongea kwa ajili ya Kristo, lakini Mungu amebaki kuwa mwaminifu. Yaani nimekuja kutambua kwa ulimwengu kweli una mabonde na milima. Ukiangalia hivi unaona tambarare, lakini pitia utajua kuwa kuna Mungu anayeweza katikati ya mabonde na milima. Mimi Mungu amenisimamisha, amenitia nguvu. Awaje sijafikia kile kiwango cha kumshukuru Mungu, manake yale majibu ya nilitoka hapa nikiwa niko na simple issue ya kuwa mimi naenda kufanya operation tolewe ile kidole, lakini kufika ndani ya chumba cha theater wakabadilisha. Hata wakaniambia nenda basi ukaulizane na bwanako kama maana hicho kidole nikitolewe. Nikamwambia sasa mimi basi kama ni nini kwani? Akasema basi kama una wasiwasi toka ukaangalie huko nje. Nikamwambia mimi sitatoka. Kama kidole king'olewe kwa sababu nikapata uhai basi king'oeni. Akasema basi mwite bwanako. Wakampigia simu akaja, akaja akaungama na mimi ni kama kuweka agreement tu kwa ile imepitishwa. Wakatoa kile kidole. Nikamshukuru Mungu kwa sababu na mwanadamu anaumbwa kila siku. Na likanifundisha jambo kama hili. Tukasimame na Mungu katika ukamilifu wake. Usichukulie kitu kwa wepesi, lakini tazama Mungu amepanga nini juu yako. Na mimi nikamshukuru Mungu katika yote. Kasema kama ni kwa ajili ya hili basi lifanyike katika mapenzi yako. Na nikajiachilia kwa Mungu. Nikatazama Kristo jinsi alivyopitia mateso na mapito katika msalaba kubeba, na yeye ndio anaenda kugongelewa nao. Akaanguka na kuinuka, lakini hatimaye mimi na wewe tukapokea uzima wa milele. Nikamshukuru Mungu kwa mateso aliyopitia kwanza, hata kabla mimi sijapitia, ni kama narudia, lakini katika hiyo nitasimama na neno. Bwana asifiwe. Nilikuwa na kipindi kigumu kigumu na mchauchau. Nikitazama nyumba yangu, nikitazama jinsi ninavyosimama ndani ya nyumba yangu, ni kitengo kikubwa sana. Kama bwana wangu anaweza kutoka kuangalia the minor things, na mimi niko pale natengeneza ya kesho, lakini itakuwaje? Lakini nikamtazama Mungu pale mbinguni, nikamwambia wewe Mungu ulijua kama mimi 2025 nitapitia haya, na kwa ajili ya haya mimi nataka nikakutumikie. Bwana asifiwe. Mungu hajanipungukia. Na mimi nawasihi ndugu zangu, tunaposhika neno tafadhali tukalishike katika ukamilifu wake. Usitazame leo yako, tazama kesho. Manake leo unaijua uko kamilifu, uko na furaha, uko na amani, lakini ile kesho ambayo huijui izingatie sana na ukatake kuijua ile kesho. Bwana asifiwe. Tukajitoe kwa ajili ya Kristo, tukajitoe kumtumikia Mungu katika ukamilifu wake. Usichukulie kitu kwa upesi, usichukulie kwa urahisi, lakini mwite Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Mwite Mungu. Wamama, wazee, sote katika daraja zote tukachukule wokovu kama kitu ambacho kitakupitia wewe katika mapito, katika mabonde na milima. Wokovu ndio utakusimamisha. Bwana asifiwe. Amani ya Mungu iwe juu yenu.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha? Katikati ya maswali nasikia.
Sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Sitafsiriwi kwa haya machozi na magumu, nitashinda hii vita na yote yatakwisha. Tasimama tena, ntainuka tena, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Nawaza yaliyo juu, nawaza yaliyo, nawaza yaliyo juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Praise the Lord. Mimi nikiimba tu hii nyimbo nasikia tu kubarikiwa. As in, nilikuwa nimeambiwa na dad kama mama anaenda kwa hospitali. Sasa nika bado napata complication, nasikia sijui anapimwa for cancer, for what, and you know cancer, venye cancer ikishika mtu it's a vulnerable disease, si ndio? Sasa nikawa tu na ile wasiwasi, nasema sijui mama atakuwaje. But sasa hivyo nilikuwa na wasiwasi hivyo, hata kwa shule nilikuwa na ni ile tu yani niko hapo tu yani, but nafikiria venye mama ako, but nikifikiria sana tu napata sauti inaniambia nijikaze, there is nothing there, there is nothing. Nikawa tu hivyo nikifikiria, nikawa nimelala hivi, nikakujiwa na ndoto hivyo, nikasema hiyo ndoto as in nilikuwa nimesimama mahali alikuwa pana poles mbili hivyo, alafu nyingine iko hivyo imelala hivyo horizontal huko juu, alafu pana rope ilikuwa imefungwa mwili ambao umekufa, alafu huo mwili ulikuwa unawaka moto. Sasa ulikuwa uko on fire, si ndio? But mimi nikawa natembea hivi, nikafika tu hapo mbele, nikapata hiyo mwili ambayo ilikuwa inachomeka imeamka, inaniambia si nilikwambia nitaamka. But sikuwa najua hiyo meaning. Sasa nilikuwa nafikiria sasa ni nani ndio alikuwa anachomeka hapa? Mimi nikachukulia kama ni kitu ya kawaida. But sijui nilipata wapi ujasiri, nikaenda kwa diary yangu mpaka nikanote hiyo dream, nikaandika hapo. Nikaandika hapo dream. Sasa nikakuja nyumbani ndo nikaelezwa vitu real hapo, nikawa kwa dada hapo. Sasa nikakuwa nimevunjika moyo, but nikawa najiambia sitatoa machozi kwa sababu ya hii kitu. Because I know the Lord, how my Lord works. Hiyo ni kitu ndio iko kwa moyo wangu. Sasa despite of those challenges, me I know my mama atakuwa sawa. Zaidi ya yote nimefurahi tu kuwaona tena. Asante.
Nashukuru Mungu amenilinda, nimeona mkiwa wote salama. Amen. Shuhudie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nami nashukuru Mungu ni mzima. Ni muda mwingi hatuko pamoja kwa ajili ya kazi, lakini nashukuru Mungu ananitetea, ananiwezesha. Nikisema basi ni salamu tu nilienda nyumbani, nilirudi hapa mwezi wa 4 tarehe 4. So sikuweza kupeana zile salamu. So nilipewa salamu kule nyumbani. Nilikuwa nimeenda kwa party ya mzee na ilikuwa vizuri, nikarudi salama. Kwa hivyo nilikuwa nimesahau, lakini nikakumbushwa kwa niko na salamu zenu niwape. Ni hayo na Bwana awabariki.
Haleluya. Salimiane hewani. Amen. Bwana asifiwe. Ni asubuhi njema. Mimi ni kumshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwema. Bwana asifiwe. Hakika amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu. Amelinda jamii yangu, amelinda nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Natiwa moyo na neno la Mama Esther, anasema usichukulie mambo kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie mambo kwa mzaa. Bwana asifiwe. Hakika ni kwa neema ya Mungu kwamba tuko hai. Bwana asifiwe. Niko hapa si kwa sababu tumefunga. Sisi tunafunga tarehe 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeona leo tu nije kwa sababu nimewakosa. Bwana asifiwe. Nimebarikiwa kwa sababu ya sifa, ibada, Nimeikosa. Sikuomba salamu, lakini naona wakati mwingine nitaiomba. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana na Mungu awalinde. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mi namshukuru Mungu kwa uhai mpaka siku ya leo, yani kufika siku ya leo. Alafu nashukuru Mungu pia nimefika nikaona salama. Mko hai wote. Mko wazima, yani mko wazima nyote. Kwa kufika siku ya leo si rahisi. Si rahisi. Huko shuleni, yani tukiwa huko shuleni sisi wanafunzi tuombeeni. Tuombee. Ile maisha kule yanahitaji moyo kule. Sasa tuombeeni kwa hiyo tunapitia mengi, lakini tunajua pia nyinyi kumbukeni. Alafu pia sisi tunakumbuka huko. Asanteni. Alafu happy Pasaka, alafu na 2025.
Asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenilinda nilipokuwepo shuleni mpaka nimerudi kuona mkiwa wazima. Katika safari yangu nilifika hapa salama. Mungu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi pia namshukuru Mungu amenilinda hizo mawiki zote, lakini kulifikia point hapo shule nilikuwa niko mgonjwa, tumbo yangu ilikuwa inauma. Then sasa nikienda kwa nurse anaanza kuniambia niko na ulcers. Mimi nikashangaa, nyumbani sijaisikia mtu ako na ulcers. Eti hiyo generation yetu sijaisikia mtu ako na ulcers. Sasa nikashangaa ulcers zinatoka wapi tena? Sasa ikakuwa ni consecutively ananipatia dawa after 2 days hadi na miss classes, naenda kwa nurse tumbo iponi. Ilikuwa dada hadi apigiwe aje anifuate, lakini depa hakuwa. Sasa ndo ikabidi nikaambia Mungu, ai Mungu, mi kwetu hakuna mtu ana ulcers, mbona mi nianzishe? Sasa ndo hivyo nikaendelea kuomba, nikaomba, nikasema ah, we ulcers, mi si rika yako tena, sitaki mchezo. Siku zikasonga zikasonga, ndo nikaambia nurse, kwani nurse ulcers inakosiwa na nini? Akaniambia hizi ukiwa kila acid, chakula ziko na acid nyingi, stress. Mimi nikashangaa, sasa mimi sina stress hizo mavitu zote, lakini vitu za acid wanakula nakubali. Lakini sasa niliambia Mungu mimi sitaki ulcers. Yaani naanzaje tena na ulcers? Ah ah. Yaani nianze form 1 hadi form 4 alafu eti form 4 nije niko na ulcers, hapana. Sasa tukaendelea hivyo, siku vile zinaenda tumbo ikaanza kutulia, nikasema ee Mungu nishashinda. Toka hiyo siku sijai umwa na tumbo tena. Namshukuru Mungu pia ametupigania tukiwa shuleni, licha ya kuwa changamoto ziko, lakini Mungu anatushindania. Hadi tunashukuru tumewapata mkiwa hai na nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Mimi namshukuru Mungu niko mzima. Mungu amenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kumuona Mama Esther tena akiwa amerudi kutoka kwa operation. Namshukuru pia kwa kumuona dadangu Mama Jose ambaye pia naye alikuwa kwa hiyo operation na sasa amerudi nyumbani, hata kama bado hali yake si nzuri, lakini namwamini Mungu kuwa atamponya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru pia wazazi ambao walijitolea jana, watoto wa Teacher Maureen Sunday School C walikuwa wanatakikana hapa, walikuwa na mafundisho na mchungaji. So napongeza wale wazazi ambao waliachilia watoto wao. Tulikuwa na muda mzuri, yalikuwa ni mafundisho mazuri tena sana. Hata Mama Fideli alitamani kuhudhuria hiyo darasa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu awabariki, na nyinyi ambao watoto wenu hawakupatikana, nawatia moyo na nawatia muwe na ule wivu wa kuwa mtatamani hawa watoto wakuwe katika mafundisho, kwa sababu unaweza kuwa hata nyumbani unakanya, unaonya, unarekebisha, lakini kuna neno la Mungu ambalo pia hukemea, huonya na hurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi sina mengi, ni hayo, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tusalimiane hewani. Haleluya. Mimi ni mzima, namshukuru Mungu jinsi vile Mungu ameniwezesha mpaka leo niko mahali hapa. Huwa nikirudi katika Biblia natazama wale wanafunzi au wale wavuvi wawili, wale walikuwa kando kando ya ziwa.
Yesu Kristo aliwakutania pale, lakini mimi hutafakari sana, hukaa chini nikitafakari. Kwa mfano wale wavuvi wangepata samaki, Yesu angewakuta wapi? Sasa nafikiria, lakini walipokosa samaki wamechoka, walitoka katika lile ziwa wakawa kando kando. Ikiwa ile ndio sababu ya kuwa Yesu haja wakute pale. Sasa sisi asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu maana alitukuta mahali. Haleluya. Ametukuta mahali. Katika nyumba yangu mimi nilifanyiwa operation, mke wangu naye anafanyiwa operation leo. Ai. Lakini katika hayo tunamshukuru Mungu maana ametukutanisha mahali ili tukamtukuze Bwana. Haleluya. Katika hayo tunasimama ili tuzidi kumtafuta Mungu, tukasimama ili tukapate kumwishia yeye na akatuongoze katika njia zake za haki. Maana nyumba hii ya Mungu ambayo tuko mahali hapa tukimwabudu Bwana, visu vinaendelea. Kwa nini viendelee? Inabidi sisi tuombe iwe hiyo ni mwisho, imetosha kwa Mama Josefa, iwe imetosha, isitokezee tena. Inabidi wewe na mimi tukae chini, tutafakari na tumuombe Mungu. Mungu akutane nasi mahali pale ili hii kitu isitokezee tena. Maana jana tulipokuwa tunatoka hospitali pale na yeye anatoka, yaani nilikuwa natafakari sana, kwa nini hii hali iendelee katika nyumba ya Bwana? Tuna haja ya mimi na wewe tukakae chini tumtafute Mungu na ili Mungu akatukute katika nyumba yake Bwana. Mimi namshukuru Mungu katika nyumba yangu, yote hayo yamepitia, lakini ninaye wa kumwambia na kwamba mimi niko mahali hapa na utanibariki na utaniwezesha, utanifanikisha kwa kila kitu, ili mimi nikaweze kukutukuza na kwenda mbele kwa ajili ya utukufu wako. Haleluya. Ninashukuru Mungu maana nyumba yangu tunaendelea vizuri, na leo niko na mke wangu akiwa hapa, tunamtukuza Bwana. Nazidi kunyenyekea mbele zake ili Mungu akatuonekanie zaidi. Ni hayo na Mungu awabariki.
God. Praise God again. God is good. And all the time. Amen. Mi nimekuja kushuhudia ukuu wa Mungu na upendo wake kwangu. Na nilikuwa ninakaa na kumbuka ule wimbo unasema He knows my name. Praise be to God. Na sijapewa kipawa cha uimbaji, lakini mtaniombea. Praise be to God. Sababu napenda kuimba. Nasema He knows my name. He knows my every thought. Praise be to God. Na kuna wakati huwa nakaa mawazo yangu yanatoka katika maadili ya Kristo. Alafu nakumbuka God knows my thought. Lakini sasa kama sisi waumini hatuwezi kukaa tunafikiria vitu ambavyo havimuheshimu Mungu, that don't honor God. Praise be to God. And he sees my every tear. Praise be to God. Na kitambo nilikuwa naomba na nalia sana, like naomba na take like 30 minutes nikilia. Praise be to God. And one day nikasema, I make sense. Mbona nalia? Yaani I make sense kabisa, hata mtu akija akaniona nalia atashangaa. And then nikasoma Biblia, a verse that says, kwa wenye haki wakilia, kuna chupa special Mungu amekuwekea pale ambapo machozi yako yanaanguka pale. Praise be to God. Na nikasema, oh, thank God, I'm not crying in vain. Praise be to God. Yeah, na sasa Mungu amekuwa mwema kwangu, nashuhudia ukuu wake. And I thank God to see the youth of this church praising God, testifying about the goodness of God. Praise be to God. Na nikiwaangalia nasema I envy them. Afadhali kuwa mzazi wangu angenilelea katika yale maadili ya Kikristo. Praise be to God. And when I look back at my youth, I say, Singepotea njia, singeenda hivi na singeenda hivi. And unajua wakati unalelea mtoto katika maadili yasiyokuwa ya Kristo, obviously huyo mtoto hata umuombei kwa sababu wewe mwenyewe uko kwa Kristo. Praise be to God. And I want to congratulate the parent of this youth wenye wanawalelea kwa church. Congratulations, na muendelee kuwaombea na our youth mko shule tunawaombea sana. Praise be to God. And we send angels to be with you. Praise be to God. Because that's what God says, that yeye anatupatia malaika, anatulinda hata tukitoka na tukirudi, malaika anatuona. Praise be to God. Na hata tukiongea, Mungu anajua what we are about to say before we say it. Praise be to God. Be blessed.
Amenilinda mwaka ulivyoanza mpaka umefika saa hii, ndio hatujafunga, lakini nimeona amekuwa akinilinda. Church, Mungu